Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi, namaanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii Teacher Hassan Lemunje ningependa nikusogezee uchambuzi wa riwaya inayofahamika kwa jina la Vuta N'kuvute, ambapo kitabu hichi cha Vuta N'kuvute mwandishi anafahamika kwa jina la Shafi Adam Shafi. Na wachapishaji wa kitabu chetu ni Mkuki na Nyota mnamo mwaka 1999. Kwa ufupi mpenzi msikilizaji, riwaya hii ya Vuta N'kuvute ni riwaya inayozungumzia matatizo mbalimbali yanayokabili jamii yetu kwa sasa. Na matatizo hayo mwandishi alionyesha ni kama vile matabaka, umaskini, ndoa za kulazimishwa, wivu katika ndoa na kadhalika. Kwa hiyo mwandishi ameweza kutumia wahusika wakuu wawili, ambapo tunamuona mhusika anafahamika kwa jina la Yasmini. Mwanzo wa kitabu analazimishwa kuolewa na Bwana Raza ambaye kiumri alikuwa ni mtu mzima, lakini tunaona harakati za Yasmini kutaka kujikomboa katika ndoa ya kulazimishwa na kukimbilia kwa rafiki yake Mwajuma ambayo wanaishi kwa kupitia changamoto mbalimbali. Lakini kwa upande mwingine mwandishi anamuonesha Denge akiungana na wanaharakati wenzake kama kina Chande na kina Hasani katika harakati nao za kupambana kujikomboa dhidi ya ukoloni ambao ulikuwa ukiendelea. Kwa hiyo kitabu hichi kiujumla kinazungumzia swala zima la ukombozi. Katika kujadili kazi yote ya fasihi au katika kufanya uchambuzi wa kazi yote ya fasihi, tutaangazia vipengele vikuu viwili ambavyo ni fani pamoja na maudhui. Naam, bila kupoteza muda ningependa nikupitishe katika vipengele vya maudhui vilivyojitokeza katika kazi yetu. Kwa kwanza na dhamira kuu ya kitabu hichi ni swala zima la ukombozi, kwamba mwandishi wa riwaya hii au mtunzi anajadili aina nne za ukombozi ambazo ni ukombozi wa kiutamaduni, ukombozi wa kisiasa, ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kifikra. Kwa hiyo mwandishi amejadili aina nne za ukombozi, na katika makala hii tutachambua aina moja mpaka ya mwisho. Kwa kuanza na ukombozi wa kiutamaduni, katika kujadili ukombozi wa kiutamaduni, mwandishi anaonyesha kuwa baadhi ya mila na desturi zetu zinamkandamiza mwanamke. Baadhi ya mila hizo ni ile ya kumweka mwanamke utawani, lakini pia ni ile ya kulazimisha mtoto wa kike kuolewa na mume hata kama hamtaki. Mathalan, katika kitabu hichi mwandishi anaonyesha wazazi wa Yasmini, wao wanamuozesha kwa nguvu binti yao kwa Bwana Raza. Lakini kiuhalisia Yasmini hakumpenda Bwana Raza kwa sababu alikuwa sio chaguo lake. Hivyo msanii anaonyesha kuwa ili tujikomboe kiutamaduni lazima tuachane na mila hizo. Lakini pia kuna mila ya kumweka mwanamke utawani. Yaani unamuoa mwanamke unamweka ndani, hatoki kujishughulisha na shughuli yoyote ile, kazi yake ni kubakia ndani, kama alivyofanya Shihabi baada ya kumwoa Yasmini. Shihabi baada ya kumwoa Yasmini alimweka utawani. Jambo hili sasa linazorotesha maendeleo ya mwanamke, kwani badala ya kushughulika na kazi za kimaendeleo yeye anakuwa tu anakaa ndani na kusubiri kuletewa kila kitu na mwanaume. Kwa hiyo katika kupiga vita mila hii, msanii anaonyesha kuwa Yasmini alitoroka kwa sababu Shihabi alikuwa akimgandamiza kwa kumweka utawani. Kwa kitendo cha Yasmini kutoroka, inaonekana kabisa Yasmini alikuwa tayari anataka kuonesha ukombozi wa kiutamaduni kwamba mila hii haifai. Kwa hivyo msanii anashauri jamii kuwa ili tuweze kujikomboa kiutamaduni, hatuna budi kuachana na mila na desturi zilizopitwa na wakati zinazomnyanyasa mwanamke, kwani zinamrudisha nyuma kimaendeleo na jamii nzima inazidi kubaki nyuma. Lakini katika kujadili pia swala la ukombozi, mwandishi ameonyesha ukombozi wa kisiasa. Ukombozi wa kisiasa. Hapa msanii anazungumzia harakati za wananchi wa Unguja na Pemba kujikomboa kutoka katika minyororo ya kunyonywa, kugandamizwa, kunyanyaswa na kuonewa na wakoloni wa Kiingereza pamoja na vijibwa vyao. Mfano, katika kujadili haya msanii sasa anaonyesha jinsi Denge na kundi lake wanavyojishughulisha katika harakati hizo za kutawanya vitabu vyenye mawazo ya kijamaa, magazeti yanayopinga ukoloni na makaratasi mengine ya uchochezi dhidi ya wakoloni. Sasa wao wanaamini kuwa kutumia vitabu, magazeti na makaratasi hayo, wananchi wa kawaida wangeamka na kujizindua na hatimaye kutaka kupata haki zao. Sasa katika kujadili dhamira hii ya ukombozi wa kisiasa, msanii anaonyesha kuwa lazima tuwe na watu waliojitolea muhanga katika harakati hizo. Tukumbuke kuwa Denge na kundi lake walijitoa muhanga katika kuhakikisha nchi yao inakombolewa kutoka katika mikono ya wakoloni kama asemavyo Denge ukurasa wa 145. Denge anasema, Yasmini, mimi najua unanipenda na mimi nakupenda vile vile, lakini kuna kitu kimoja napenda uelewe. Kuna mapenzi na wajibu wa mtu katika jamii. Kila mtu ana wajibu fulani katika jamii, na mimi nina wajibu wangu mkubwa, ni kufanya kila niwezalo kwa kushirikiana na wenzangu ambao wengine unawajua na wengine huwajui, ili kuona kwamba nchi hii inakuwa huru. Hii ni kazi ngumu, ina matatizo mengi na inahitaji kujitoa muhanga, na mimi ni miongoni mwa hao waliojitolea muhanga, kufa kupona, potelea mbali. Tupo wengi tuliojitolea namna hiyo, tena wengi sana, maelfu. Naam, hayo yalikuwa ni maneno ya Denge na kundi lake. Kwa ndo maana walikuwa wakifuata sana na askari, lakini hawakuacha kuendeleza harakati zao za kudai uhuru. Vile vile msanii anaonyesha kuwa ili tujikomboe kisiasa lazima tuwe na umoja na mshikamano, kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Denge na kundi lake wanaonekana kushirikiana sana katika harakati zao za kupambana na wakoloni. Walishirikiana katika kutawanya vitabu na magazeti, makaratasi ya uchochezi dhidi ya ukoloni. Ingawaje sasa mpaka mwisho wa riwaya hii ukombozi wa kisiasa ulikuwa bado hujapatikana, lakini kwa harakati zilikuwa zikifanyika, inaonyesha ipo siku, ipo siku ukombozi utapatikana. Naam, katika kujadili mwandishi swala la ukombozi pia akaonyesha ukombozi wa kiuchumi, akaonyesha nyanja nyingine ambayo ni ukombozi wa kiuchumi. Naam, katika riwaya hii msanii anaonyesha harakati za watu wa Unguja na Pemba za kujikomboa kiuchumi kutoka katika minyororo ya kunyonywa na wakoloni wa Kiingereza. Uchumi wa Zanzibar kabla ya uhuru ulikuwa mikononi mwa wazungu wachache ambao sasa wao walikuwa wanamiliki njia zote za uzalishaji mali. Harakati za kina Denge na wenzake zililenga katika kuwakomboa Afrika kiuchumi kwa kuchukua njia kuu za kuzalisha mali toka kwa wazungu wachache na kuziweka mikononi mwa Afrika walio wengi. Kwa hiyo hapo mwandishi alikuwa akionyesha ukombozi wa kiuchumi kupitia harakati za kina Denge kutaka kucontrol njia zote za uzalishaji mali. Naam. Ukombozi wa namna nyingine au nyanja nyingine ya ukombozi ambao mwandishi anaionyesha ni ukombozi wa kifikra. Ukombozi wa kifikra ni ile hali ya kujua na kujitambua matatizo yanayokabili jamii yako na wewe mwenyewe na kutafuta sasa mbinu ya kujinasua kutoka katika matatizo hayo. Hiyo tunaita ni ukombozi wa kifikra. Sasa kitendo cha Yasmini kuona kuwa baadhi ya mila na desturi zinamnyanyasa mwanamke na kuamua kuachana nazo inadhihirisha wazi kuwa Yasmini alikuwa ana uwezo wa kufikiri na kuona mbali kwamba mila hizo kama vile mwanamke kulazimishwa kuolewa na mtu asiyemtaka na kuwekwa utawani. Lakini pia kitendo cha Denge na kundi lake kugundua kuwa wananyonywa, wanaonewa na kukandamizwa na wakoloni ulikuwa ni ukombozi wa kifikra, na ndio maana sasa walianzisha harakati za kudai haki zao za msingi. Kwa hiyo pia ilikuwa ni ukombozi wa kifikra. Mpenzi msikilizaji, katika kujadili dhamira kuu ya ukombozi, pia tuna dhamira ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika kitabu chetu, ambapo tutaanza na dhamira ya kwanza ambayo ni mapenzi na ndoa. Mwandishi anajadili swala zima la mapenzi. Naam, katika kujadili swala la mapenzi na ndoa, mwandishi dhamira hii ya mapenzi na ndoa ameainisha katika aina kuu mbili, kwamba kulikuwa kuna mapenzi ya dhati na mapenzi ya pesa au yasiyo ya dhati. Mapenzi ya kweli tunayaona kati ya Mwajuma na Yasmini. Hawa wanapendana sana, na ndio maana Yasmini baada ya kutoroka kwa mume wake alikimbilia moja kwa moja kwa Mwajuma, wakaishi pamoja. Katika kuonesha hayo, mwandishi anamuonesha Mwajuma kama ni mtu mwenye roho nzuri, mkarimu, japokuwa alikuwa mtoto wa kimaskini, lakini aliamua kumsaidia rafiki yake Yasmini. Msanii anasema ukurasa wa 22, Mwajuma ijapokuwa ni mtoto wa kimaskini alikuwa na roho nzuri ya ajabu, na roho nzuri yake ilichanganyikana na ukarimu usiokuwa mfano. Alikuwa yuko tayari kumkirimu mtu chochote kidogo alichokuwa nacho. Alikuwa mwingi wa huruma na siku zote alikuwa tayari kumsaidia yeyote aliyemweleza shida zake pindi alikuwa na uwezo wa kumsaidia huyo. Sasa hapa mwandishi anaonyesha jinsi gani Mwajuma alikuwa ana mapenzi ya dhati kwa Yasmini. Kwa Yasmini baada ya kumtoroka mume wake aliishi maisha yake yote kwa Mwajuma mpaka alipoolewa na Shihabi, na baada ya kifo cha Shihabi Yasmini aliendelea kuishi kwa Mwajuma mpaka alipokuja kuolewa tena na Bukheti. Mapenzi mengine ya kweli ni kati ya Bukheti kwa Yasmini. Bukheti alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Yasmini.
Bukheti alimpenda sana Yasmini na ndiyo maana alifunga safari kutoka Mombasa kuja Unguja kwa ajili ya kumtafuta Yasmini. Msanii anaonyesha hayo ukurasa wa 41, anasema kwa Bukheti safari ya kutoka Mombasa mpaka Unguja ni safari ndefu, lakini safari hiyo ina urefu ulioje utakaomzuia yeye kukikosa kitu azizi kama pendo la Yasmini. Kwa hiyo hapa mwandishi anaonyesha kuwa Bukheti licha ya kukataliwa na Yasmini hakukata tamaa, na ndio maana sasa baada ya kifo cha mume wake Yasmini, Bukheti alifunga tena safari kutoka Mombasa kwenda Zanzibar kubahatisha tena kwa Yasmini. Ukurasa wa 230 mpaka 231, mwandishi anaonyesha Bukheti licha ya kupewa masharti bado aliyatimiza na hatimaye akamuoa Yasmini. Habari hizi utazikuta ukurasa 274 mpaka 277. Lakini mapenzi mengine ya kweli ni kati ya Denge na Yasmini. Hawa walipendana sana, hasa na wote wawili walikuwa ni wana mapenzi ya kweli. Kwa kila mmoja Denge alimpenda na, yani kila upande walikuwa wakipendana sana, kwa maana Denge alimpenda sana Yasmini na Yasmini vile vile alikuwa anampenda sana Denge katika shida na raha. Ukurasa wa 115 mpaka 127 na 214 mpaka 219, mwandishi anaonesha ni jinsi gani Denge alivyokuwa akimpenda Yasmini. Na mapenzi mengine ya kweli ni kati ya Denge na kundi lake kama vile Mambo, Chande, Sukutua, Mwajuma, Hussein, Pazi, Saleh na kadhalika. Hawa walipendana sana na ndio maana walishirikiana katika shughuli mbalimbali. Kwa upande wa Mwajuma, yeye alikuwa ana mapenzi ya pesa au mapenzi yasiyo ya dhati. Yeye aliwapenda watu wenye pesa na ndiyo maana alimshauri Yasmini amwache Denge na kuolewa na Shihabi ambaye alikuwa na pesa. Ukurasa wa 169 mpaka 179 unaweza ukazikuta habari hizi. Lakini kuhusu swala la mapenzi, msanii anaonyesha kuwa uzuri na ubaya sio unaamua mtu kupenda au kupendwa, kwani kuna wazuri wanaopendwa na wasiopendwa. Pia kuna wazuri wasiojua kupenda wala kupendwa. Hali kadhalika kuna wabaya wanaopendwa na wasiopendwa, na wabaya wasiojua kupenda au kupendwa vile vile. Ukurasa 88 mpaka 89. Lakini pia msanii anaendelea kusisitiza kuwa katika suala la mapenzi ni lazima watu wanaohusika wapende wote. Hayo ndiyo yatakuwa mapenzi ya kweli. Kama mmoja anapenda zaidi ya mwenzake, hapo kutakuwa na walakini katika mapenzi. Walakini manake kutakuwa na kasoro katika hayo mapenzi. Katika suala la ndoa, msanii anaonesha ndoa za kulazimishwa na madhara yake katika jamii. Yasmini alilazimishwa na wazazi wake kuolewa na Raza na ndoa yao haikudumu. Kwa ujumla, Yasmini hakumpenda kabisa Bwana Raza, kwani alikuwa sawa na baba yake wa kumzaa. Vile vile katika suala hili msanii anaonyesha kuwa suala la ndoa lazima tuwaache wale wanaopendana na sio maamuzi ya wazee yatawale, kwani hayo ni mambo ya kizamani. Msanii anasema hivi, ukurasa wa 259. Hivyo humtaki huyo mchumba wako? Huyu Bashiri ana mambo ya kizamani kweli kweli, anataka achagulie mke yeye. Huyu ami yako mpuuzi, hayajui mambo ya leo. Bashiri hajui kama siku hizi vijana wanatafuta wenyewe, kijana anatafuta wake, ndio anamuita vile siku hizi girlfriend, sijui au sivyo Bukheti. Kwa hiyo hivyo mwandishi anachosisitiza msanii ni uhuru katika swala zima la kuchagua mchumba. Msanii anaeleza kuwa swala hili lisiingiliwe na wazee. Vile vile msanii amezungumzia swala la wivu katika ndoa. Shihabi baada ya kumwoa Yasmini kutokana na wivu aliokuwa nao alimweka utawani, akafungwa kama mfungwa. Msanii anayasema hayo ukurasa 196 mpaka 97. Lakini pia wakati Denge amefungwa gerezani, kumbe Yasmini naye amefungwa kwa mumewe. Hakufungwa kama wafungavyo mahabusu, ila yeye alikuwa ametawishwa, hana tofauti na mfungwa. Alikuwa hendi harudi, yumo ndani tu kama kizuka, kwa sababu ya wivu aliokuwa nao Shihabi. Kwa msanii akijadili zaidi juu ya wivu katika ndoa, vile vile ameonyesha madhara ya wivu. Wivu unapozidi katika ndoa, kwanza ni rahisi ndoa hiyo kuvunjika. Mfano, kutokana na wivu wa Shihabi aliwaacha wanawake watatu, yani Yasmini alikuwa mke wake wa nne ambaye naye alimweka utawani, ukurasa wa 197. Lakini pili, msanii anaonyesha kuwa wivu ukizidi katika ndoa unamnyima uhuru yule anayeonewa wivu.
Katika ndoa yake Shihabi, Yasmini alikosa uhuru kabisa. Msanii anaonyesha hayo ukurasa wa 197, anasema alimpa kila starehe, ila uhuru wa kutoka na starehe zake zote ziliishia ndani ya nyumba yake kubwa iliyokuwa na kila aina ya anasa ndani yake, zote asizione kitu. Kutwa akawa ananing'inia dirishani akiangalia wapita njia na kuwahusudu jinsi walivyo huru, akijiona kama ndege aliyofungiwa tunduni, akapewa kila kitu isipokuwa uhuru wa kuruka hewani. Na kutokana na wivu huo ndiyo maana Yasmini alimkimbia Shihabi akarudi tena Unguja kwa Denge ambaye hakuwa na wivu. Hivyo msanii anatahadharisha jamii kuwa wivu katika ndoa ni kitu chenye madhara makubwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe waangalifu katika kudumisha ndoa zetu. Lakini dhamira nyingine ni swala zima la mivutano. Mwandishi anaonyesha mvutano huu upo katika mgongano kati ya wazee na vijana. Kwa hiyo kuna mvutano kati ya wazee na vijana. Lakini pia mwandishi katika kuonesha mvutano huu anaonyesha pia mgongano unaodhihirisha mifumo miwili inayotofautiana kiuchumi, kifalsafa na kimawazo kwa ujumla. Mwandishi pia anaonyesha uwezo wa mwanaume au mwanamke kutaka amchague mtu wa kuishi naye ni jambo la kisasa ambalo miaka michache iliyopita lilileta matatizo makubwa huku kwetu. Riwaya ya Vuta N'kuvute inajadili mgongano wa namna hiyo, yaani baina ya wazazi na watoto wa kisasa akina Yasmini na Boheti na wazazi wao. Mgongano huu anaoonyesha katika riwaya hii unatokana na utamaduni wa kisasa na vile anavyopingana na utamaduni wa wakati uliopita. Ni mvutano wa ukale na usasa. Kwa hiyo tunaziona taratibu mbalimbali za kijadi zilizochakaa. Kwa mfano, wazazi Yasmini kumwoza binti yao kwa mzee Raza ambaye ni sawa na baba yake wa kumzaa kwa nguvu, na desturi za zamani ambazo zinaendeleza kupiga kumbo na kumnyanyasa mtoto wa kike. Yasmini na Raza hawakulingana kabisa kiumri. Raza alikuwa ni mzee hasa kama anavyosema msanii ukurasa wa 10. Lakini Yasmini alikubaliana na matakwa ya wazazi wake ili kuwaridhisha, lakini yeye mwenyewe hakuona fahari yoyote kuolewa na mzee anayeweza kumzaa. Ukurasa wa kwanza msanii anasema Yasmini hakupenda hata kidogo kuolewa na mume yule, kwani yeye mwenyewe angelipenda sana kupata mume kijana kama yeye. Kwa kutokana na Yasmini kulazimishwa na wazazi wake, hakupenda kabisa huyo mume wake. Hata alichukia maisha yake mwenyewe, alitamani kufa kuliko kuendelea kuishi na bwana yule. Msanii anasema kutompenda bwana Raza pamoja na utumishi wa kutwa dukani pale kulimfanya Yasmini ayachukie maisha ya unyumba na mumewe. Alitamani kufa kuliko kujitolea mwili wake kwa bwana yule. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kulikuwa kuna mvutano kati ya usasa pamoja na ukale, kwamba mabinti walikuwa wanataka walete mabadiliko, wawe na uhuru, lakini wazazi wakawa wanaendelea kusimamia misimamo yao. Lakini dhamira nyingine ni swala la matabaka. Matabaka ni dhamira nyingine inayojitokeza katika riwaya hii. Katika kuonesha matabaka, msanii ameagawa na kufuata matabaka kulingana na rangi zao. Hapa tunaona wazungu, Wahindi na Waafrika. Wazungu ni wale wakoloni wa Kiingereza kama vile Inspector Wright na wazungu wenzake. Wahindi wanawakilishwa na akina Raza, Gulan na wengineo. Hawa walikuwa wafanyabiashara wa Afrika, lakini Waafrika wanawakilishwa na watu wa kawaida kama vile Denge, Mwajuma, Mambo, Koplo Matata, Chande, Salehe, Pazi, Huseni na wengine. Hawa walikuwa watu maskini, kula yao ni kwa tabu na kulala kwao ni katabu. Kwa hiyo yote ilikuwa ni namna ya matabaka ilivyokuwa ikitokea, na ndio maana unyonyaji ulikuwa ukiendelea kuwepo. Lakini dhamira nyingine ni dhana potofu na dharau. Hii ni dhamira nyingine ambayo inajitokeza katika riwaya hii. Kwa upande wa dharau, tunaona wazungu na Wahindi wakiwadharau Waafrika kutokana na rangi yao nyeusi pamoja na umaskini wao. Msanii anaonyesha hayo ukurasa wa 43, anasema sasa sina mwingine ila ni mimi na Waafrika ndo ndugu zangu na ndo wanadharau. Kwa sababu gani hasa? Wao si watu au kwa sababu maskini? Ikiwa wao maskini na mimi nishakuwa maskini, na kula fadhila zao na kula fadhila za Mwajuma. Hii ilikuwa ni kauli ya Yasmini kuonesha ni jinsi gani Waafrika walivyokuwa wakidharaulika, wakionekana wao ni maskini, hawana chochote katika jamii wala hawana fadhila zozote katika jamii. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wazungu walivyokuwa wakitudharau kwa kipindi hichi.
Dhamira nyingine ni uvumilivu na ujasiri. Uvumilivu na ujasiri katika maisha ni dhamira mojawapo inayojadiliwa katika riwaya hii. Kwanza, Yasmini alivumilia sana kuishi na Raza, mume wake wa kwanza ambaye alikuwa mzee sawa na mzee wake wa kumzaa. Akiwa na Raza muda wote alishinda dukani. Halafu sasa kutokana na kuwa aliozeshwa kwa nguvu na wazazi wake, hivyo hakumpenda kabisa mume huyo. Uvumilivu wa jambo una kikomo chake. Mwisho wake Yasmini alishindwa na akaamua kuondoka. Kwa mwandishi anasisitiza swala la uvumilivu katika maisha. Ni lazima tuwe wavumilivu. Dhamira nyingine ni umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ni dhamira nyingine inayojadiliwa katika riwaya hii. Msanii anaonyesha kuwa katika harakati zozote za kudai uhuru, umoja na mshikamano ni kitu cha muhimu mno. Denge na kundi lake, yani Mambo, Chande, Zanga, Salehe, Pazi pamoja na Huseni na wengineo walishirikiana sana katika harakati zote za kutishia utawala wa kikoloni nchini Zanzibar. Walishirikiana kwa kugawanya vitabu vya kina Marx, magazeti pamoja na makaratasi mengine yaliyochapwa maalum kwa ajili ya kupinga ukoloni pale Zanzibar. Lakini pia dhamira nyingine ni swala zima la usaliti. Usaliti ni dhamira nyingine inayojadiliwa na mwandishi katika riwaya hii. Katika kujadili dhamira hii, msanii ameonyesha jinsi Yasmini alivyowasaliti wazazi wake kwa kumwacha mume wake Raza, na matokeo yake ni kutengwa na jamaa zake. Yasmini hakumpenda kabisa bwana Raza. Usaliti mwingine ni ule wa Yasmini kwa Koplo Matata na wakubwa wake, yani wazungu. Koplo Matata alimweka Yasmini amchunguze Denge pamoja na mienendo yake yote, kwamba alitaka kutoa taarifa zake polisi, lakini baada ya kufanya kazi hiyo kwa siri alimwambia yote Denge, ukurasa wa 145 mpaka 148. Kwa hiyo usaliti huu unaweza ukawa ni mzuri kwa namna moja au nyingine. Lakini usaliti mwingine ni ule wa Yasmini kwa Koplo Matata, ni usaliti mzuri kwani unalenga kuleta ukombozi katika jamii. Usaliti mwingine ni wa askari jela aliyewasaidia kina Mambo na Yasmini kumtorosha Denge jela, ukurasa wa 143, kwamba askari yule alikiuka maadili ya kazi yake kwa kuwasaliti wakoloni na vibaraka wao na kuanza kushirikiana na wapigania uhuru ambao walikuwa wakisakwa kila kona ya nchi. Ukifikia ukurasa wa 245 utaona habari hizi mwandishi anaposema, unamjua Yasmini? Aliuliza yule askari. Denge alinyamaza kimya, hakumjibu kitu. Usiwe na wasiwasi, mimi mwenzako najua mnataka nini. Kwa alisaliti. Lakini kwa upande wa wakoloni huu ni usaliti mbaya, lakini kwa sisi wa Afrika na wapigania uhuru ni usaliti mzuri. Dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke. Katika riwaya hii mwanamke amechorwa katika nafasi mbalimbali. Kwanza, mwanamke amechorwa kama kiumbe duni asiye na maamuzi yote katika jamii. Mfano mzuri ni pale ambapo Yasmini anapolazimishwa na wazazi wake kuolewa na bwana asiyemtaka. Lakini pia vile vile Yasmini kuwekwa utawani na Shihabi inaonyesha kwamba mwanamke ni kiumbe duni. Pia mwanamke amechorwa kama mwana mapinduzi ambaye hataki kung'ang'ania mila na desturi zilizopitwa na wakati. Mfano Yasmini kwenda kutafuta uhuru wake baada ya kumkimbia Bwana Raza. Lakini tatu, mwanamke ameonyeshwa kama mtu mpole na mwenye huruma. Mfano mzuri ni Mwajuma ambaye anamsaidia sana Yasmini baada ya kuachwa na mume wake Bwana Radha. Kipengele kingine katika maudhui ni ujumbe. Tunapata ujumbe mbalimbali baada ya kusoma kitabu hichi. Kwanza kabisa, swala la mapenzi waachiwe wale wanaopendana na sio wazazi kuwalazimisha watoto, na uhuru huo lazima uwe na mipaka yake. Ujumbe mwingine ni kwamba mila na desturi zilizopitwa na wakati katika jamii hazina budi kutupiliwa mbali katika jamii. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba uvumilivu, ujasiri, umoja na mshikamano ni mbinu muhimu katika kujikomboa. Ujumbe mwingine ni kwamba ubaguzi wa rangi katika jamii ni kikwazo cha ujenzi wa jamii mpya. Ujumbe mwingine tunaopata hapa ni kwamba ushauri ni kitu muhimu, lakini lazima kuwe na mipaka yake. Na ujumbe mwingine ni kwamba ukweli humweka mtu huru. Naam, katika kipengele kingine cha maudhui ni migogoro. Katika kitabu hichi mwandishi ameainisha migogoro mbalimbali. Mfano, kuna mgogoro wa Yasmini na wazazi wake, hususan baada ya kulazimishwa kuolewa na mume asiyemtaka. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Yasmini na Bwana Raza, ambaye ndoa hii Yasmini alikuwa haifurahi. Lakini kuna mgogoro kati ya Yasmini na Denge.
Tutakuja kuona mgogoro umejitokeza vipi, lakini kuna mgogoro kati ya Denge na serikali, hususan baada ya Denge kuanzisha harakati za kutaka kuipindua. Lakini kuna mgogoro kati ya Yasmini na Mwajuma, tutaona jinsi ulivyojitokeza. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Yasmini na Koplo Matata baada ya kumsaliti. Tuangazie kwanza vipengele vingine. Kipengele kingine ni msimamo. Mwandishi anaonesha msimamo wa kimapinduzi, kwani ameonesha wazi kuwa jamii yetu ina baadhi ya mila na desturi zilizopitwa na wakati, hivyo jamii lazima izifutilie mbali. Na katika falsafa, falsafa ni imani ya mwandishi. Mtunzi anaelekea kuamini kuwa mapenzi ya kweli yatapatikana katika jamii ikiwa kutakuwa na uhuru wa kuchagua yule unayemtaka badala ya kulazimishwa na wazazi wake. Naam, kwa sasa tuangalie vipengele vya fani katika kitabu chetu. Tukianza na muundo, mwandishi ametumia muundo wa moja kwa moja. Anaanza masimulizi yake kwa kuelezea ndoa ya Raza na Yasmini, Yasmini kumwacha Raza, Yasmini kwa Mwajuma na Yasmini kuolewa na Shihabi, na mwisho ndoa ya Yasmini na Bukhaiti. Katika mtindo, mwandishi ametumia mtindo changamano, kwani kuna monolojia ambao ni masimulizi kwa kiasi kikubwa, ingawa pia kumejitokeza dialojia, yani majibizano. Katika kukamilisha mtindo wake, msanii pia ametumia barua ukurasa wa 168, lakini pia kuna nyimbo ukurasa wa 85 hadi 86. Pia nafsi zote tatu zimetumika, kwa maana nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kipengele kingine adhimu cha kujadili ni matumizi ya lugha. Mwandishi ametumia lugha rahisi inayoeleweka hata kwa msomaji wa kawaida, pamoja na misemo, methali, tamathali za semi na mbinu nyingine za kisanaa. Mfano, kuna misemo na nahau imetumika. Mfano, kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ukurasa wa 205. Hujui kama mkono wa serikali ni mrefu, ukurasa wa 71. Wacha kutia chumvi, ukurasa wa 54. Hana mbele wala nyuma, ukurasa wa 73. Alipiga moyo konde, ukurasa wa 42. Kuna dansa la kukata na shoka, ukurasa wa 65. Maji yamezidi unga, ukurasa wa 15. Lakini pia kuna matumizi ya methali, mfano asiyekubali kushindwa si mshindani, ukurasa wa 271. Mwangaza mbili moja umponyoka, 230. Mzoea punda hapandi farasi, ukurasa wa 207. Heri ya nusu shari kuliko shari kamili, ukurasa wa 42. Lakini pia kuna matumizi ya tamathali za semi, mfano tashbiha, ukurasa wa 9. Mwandishi anasema Bwana Raza amekaa juu ya kiti amevimba kama kiboko. Lakini ukurasa wa 13 mwandishi anasema kijana yule aliyekuwa na macho makali kama kurunzi. Ukurasa wa 61 akasema ametoa macho kama chui. Ukurasa wa 63 akasema yeye na ndani, ndani na yeye kama mwari. Lakini kuna matumizi ya tashihisi, ukurasa wa 194 mwandishi anasema chumbani mle watu wakaanza kuwa hawaonani na mbu wakaanza kujiandaa kuwa karamu yao. Lakini ukurasa wa 49 mwandishi akasema nuru ya jua iliingia kwa hamaki chumbani mle na ikashifu uchafu wote wa chumba kile. Kwa hiyo ni tashihisi, vitu visivyo na uhai vimepewa uhai. Lakini pia kuna matumizi ya tabaini. Mwandishi anasema ukurasa wa 85, mabinti waliolelewa wakaleleka, waliofunzwa wakafunzika, waliotunzwa wakajitunza, ukurasa 85. Lakini pia kuna ukurasa wa 193 mwandishi akasema hatua si hatua, mseto si mseto, ugali si ugali. Hii pia ni tabaini. Lakini mbinu nyingine za kisanaa zilizotumika ni takriri, mbinu ya kurudia rudia. Mfano ukurasa wa 29 mwandishi anasema haya tunywe, tunywe kwa afya, afya ya mgeni wetu. Lakini pia kuna mjalizo umetumika, mfano ukurasa wa 14, raha ya kuwa karibu naye, wakaongea, wakacheka, wakafurahi. Huu ni mjalizo. Lakini pia kuna matumizi ya mdokezo ukurasa wa 15. Naona siku hizi kuna nukta nukta pale, kuna mdokezo. Lakini tanakali sauti pia zimetumika au kitaalamu zinaitwa onomatopoeia, mfano oh, ukurasa wa 44. Lakini kuna matumizi ya ngo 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 ukurasa wa 8. Lakini kuna matumizi ya lugha ya Kiingereza, mfano passing show ukurasa wa 17, brother you fool ukurasa wa 61, lakini come on ukurasa wa 62. Lakini kipengele kingine ni wahusika, ambako mhusika mkuu ni Yasmini. Huyu ndiye mhusika mkuu katika riwaya hii. Alikuwa na kijuso kidogo, macho makubwa, pua ndogo nyembamba, alikuwa na nywele nyingi, vile vile alikuwa ni mrefu si mrefu, lakini hakuwa mfupi. Kwa tabia Yasmini alikuwa ni mwanamke aliyekuwa akipenda mabadiliko, na ndiyo maana aliamua kumkimbia mume wake wa kwanza aliyelazimishwa kuolewa naye. Mhusika mwingine ni Mwajuma, alikuwa na uso mwembamba uliochongoka.
na macho remburembu. Kadhalika alikuwa ni msichana asiyependa kujikera nafsi yake yeye mwenyewe. Na mhusika mwingine ni Denge ambaye alikuwa ni mrefu wa futi 6, mwembamba na mkakamavu, lakini amechorwa kama mwanamapinduzi na mfano mzuri wa kuigwa. Na wahusika wengine katika riwaya hii ni kama Koplo Matata, Chande, Sukutua, Radha, Saleh, Inspector Wright, Shihabi na Bokheti. Kipengele kingine ni mandhari. Riwaya hii imetumia mandhari halisi ya visiwa vya Unguja, maeneo ya Tanga na Mombasa, Kenya. Lakini matukio mengi yamefanyika Unguja. Vile vile kuna mandhari ya dukani, gerezani, baharini, nyumbani, mtaani, baa, klabu na kadhalika. Kipengele kingine cha kuzingatia ni jina la kitabu. Je, jina la kitabu linasadifu vipi yale yaliyomo ndani? Ikumbuke kuwa jina la kitabu linasadifu vizuri yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Msanii anaonyesha mivutano mbalimbali katika kitabu hiki. Kwanza, kuna mvutano kati ya Yasmini na wazazi wake, ina maana hapo ni vuta nkuvute, unatokana na Yasmini kumwacha mume wake Radha ambaye wazazi wake walimlazimisha aoleane naye. Lakini pia kuna mvutano kati ya Yasmini na Radha, kwa kuwa Yasmini hakumpenda kabisa bwana Radha. Lakini tatu, kuna mvutano kati ya wakoloni na vijibwa vyao na wananchi wa kawaida, wakiwakilishwa na Denge, Chande, Sukutua, Mambo na wengineo. Lakini pia nne, kuna mvutano kati ya Yasmini na Shihabi. Huu unatokana na wivu wa kimapenzi. Shihabi alikuwa na wivu sana dhidi ya mke wake. Lakini mwisho kuna mvutano wa kinafsia ambao sasa hii inawahusu wahusika wenyewe. Hawa walikuwa na migogoro ya kimawazo katika vichwa vyao, mfano Yasmini, Bokheti na Denge. Naam, kwa sasa msikilizaji, tuangalie kufaulu na kutofaulu kwa mwandishi. Kufaulu, mwandishi amefaulu sana kuonesha mivutano ya vijana na wazee, lakini kifani amefaulu sana katika uteuzi mzuri wa lugha na ujenzi wa wahusika. Lugha ni rahisi na inaeleweka kwa kila mtu. Lakini kuto kufaulu, suluhisho la mgogoro kati ya wakoloni na wananchi halijaoneshwa. Lakini pia matumizi ya lugha ya Kiingereza ni udhaifu mwingine wa msanii, kwani mtu asiyefahamu lugha hiyo hataweza kuelewa ujumbe uliomo kwa urahisi. Lakini pia msanii hajaonesha mipaka ya uhuru unaotakiwa kwa watoto wetu. Kwa mfano, Yasmini ametumia uhuru wake kumchanganya Shihabi, lakini naye ndoa yake haikudumu. Uhuru wa Yasmini kuolewa na kuachika ndio uhuru unaotakiwa. Sasa msanii hajaonesha vizuri hapo. Na mpenzi msikilizaji, ulikuwa na mimi Teacher Hassan Lemunje ambaye napatikana kwa namba za simu za 0769 010272 au 062225 48 220. Pia YouTube natumia Teacher Hassan Lemunje. Waweza kuungana na mimi kupata uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi ya Kiswahili na fasihi ya Kiingereza. Asante sana kwa kunisikiliza. Thanks indeed.